Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, Marsabit haitabaguliwa tena. No. Kwa sababu watu wengi huku walikuwa kupata kitambulisho ni kesi kubwa. Vetting, oh, sijui wewe mama yako ni nani, sijui amekaa namna gani. Unauliza maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Eh? Ama so sasa tumesema hiyo maneno mingi ipunguzwe, maswali iwe sawa. Wale wanaulizwa Eldoret waulizwe hapa, wasiulizwe zaidi, si namna hiyo? Kwa hivyo kila mmoja wenu mjitolee kujipatia kitambulisho, na tumesema hiyo kitambulisho ilikuwa inalipiwa mbeleni, lakini nimesema mambo ya kulipia tuachane naye, wacha kila mwananchi apewe kitambulisho bila ya malipo yeyote. Na hata kama wewe umepoteza kitambulisho yako, rudi, tutakupatia ingine bila malipo yeyote. Ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kwenda kutafuta huduma ya serikali bila ya changamoto yeyote. Na ukipenda ujiandikishe, ndio uchague kiongozi wako. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Na kiongozi usimchague kwa sababu ya ukabila ama ya fitina ama sura. Chagua kiongozi kwa sababu ya kazi ile anafanya. Ama namna gani? Ama huku kwenu mnachagua viongozi kwa njia gani? Si kwa ile mtu wako na mpango ya kazi na maendeleo? Tupangane na hawa hivyo. Hawa wengine wa kuongea kutoka asubuhi na fitina tu na ukabila na nini na nini, hawa tutawazamisha. So sawa sawa. So Mungu awabariki sana na wapenda sana. May God bless you. Congratulations AIC Marsabit, our very